Trump confirm IRGC back channel threaten to bomb shit out of Oman. It get it the way. Ndio walivyoandika jamani, sijatumia maneno makali, lakini ndio ambacho amekisema Rais Donald Trump kuwa wana mazungumzo. Kuna maneno mawili ameyazungumza, kuna sehemu mbili amezungumza. Amesema wana mazungumzo na ya nyuma kwa nyuma, yani mazungumzo ya pembeni kati yao na IRGC, lakini amesema wana mazungumzo ya moja kwa moja pia kama hayo na IRGC, wanazungumza moja kwa moja na nani? Na Hamas. Wakati huo huo anaitishia kwa mara ya pili kuipiga mabomu Oman ikiwa itaingilia mazungumzo yao na Irani ambayo anadai wanazungumza. Mbunge wa zamani wa Marekani Marjorie Taylor Greene aliandika kwenye mtandao wake wa X, anasema hivi: wanajadili matumizi ya silaha za nyuklia dhidi ya Irani katika mikutano yao ya kimkakati. Anasema ndiyo, umesoma hilo kwa usahihi, yani hujasoma bahati mbaya, na ni kweli, na sidhani kama wewe unajua. Greene huyo alikuwa ni MAGA. Unajua wale MAGA wafuasi wa Donald Trump, Make America Great Again, MAGA. Huyu ndio alikuwa wafuasi watiifu wa Trump wakati anataka kurejea White House kwa mara ya pili. Wakati wa utawala wa Joe Biden, waliokuwa wana nguvu ya kumrudisha Donald Trump, Greene alikuwepo. Nimekuambia kwenye ile timu, unajua aliondoka Greene, akaondoka yule Joe Kent, na mnamkumbuka yule mwanamama alikuwa kwenye usalama ambao nimewaambia kuwa watarejea hao baadaye kwenye serikali. Hawa walikuwa ni pure MAGA, yani hawa ni wale wafuasi watiifu wa Donald Trump. Sasa anasema kuwa kwenye vikao vya pembeni ambavyo Marekani wanajadili kutumia nyuklia dhidi ya Irani. Nyuklia huwa ni kiwango cha mwisho cha ustahimilivu, yani pale unapofika kuwa maji yako ya shingo na sina option au sina kingine nachoweza kukifanya, unachagua njia yako. Kwa hiyo unachagua njia ya nyuklia. Rafiki yangu Abubakari yeye alikuwa ananiambia, Rahby, nakwambia kila siku Irani walipaswa wawe na nyuklia ili waondoe tishio. Akawa ananipa mfano, ananiambia umeona wa Korea Kaskazini wanazo nyuklia, hawawezi kushambuliwa, ila wanavyo vikwazo. Unaona Pakistani alivyoweka nyuklia, aliwekewa vikwazo, lakini baadaye Bill Clinton alikuja akaviondoa, hawezi kushambuliwa. Nimekuwa nikilieleza hili mara kadhaa kuwa nyuklia sio dhamana, nyuklia sio dhamana ya kuto kushambuliwa, kwa sababu hata nyuklia yenyewe kwa nchi yoyote ni matumizi ya mwisho, yani kuwa inafika kuwa matumizi ya mwisho. Yani unafikiri kuwa hata kama Irani angekuwa na nyuklia, tuseme official angekuwa na nyuklia, hivi Marekani wameanza kumshambulia tayari angekuwa ameshatumia nyuklia. Hebu chukua Urusi na Ukraine, wana vita ya muda gani? Yana muda wa miaka 3 inakwenda 4 sasa hivi, sijui toka 2022, miaka 4 imekwenda, imekamilika hasa. Na Urusi anafahamu Ukraine anapewa msaada wote na Western, tena silaha nzito nzito ambao kwa hivi sasa zinamuumiza sana upande wa pili wa Urusi. Unaona milipuko ipo karibu kila siku ndani ya Moscow na kwingine, lakini Urusi ndio mwenye hifadhi kubwa zaidi ya nyuklia. Mbona hatumii? Haya yanayoendelea Marekani, Irani, Israeli, Marekani, Israeli wote wanazo nyuklia, wote wanazo nyuklia, lakini Irani anawadhalilisha na kuwaibisha. Wewe fikiria mpaka Marekani anafunga kambi zinaondoka, anakwenda huko, lakini hawajatumia. Ndio hapo unasikia kuwa wanawaza kutumia nyuklia, wanawaza. Kwa hiyo nyuklia hata kama ukiwa nazo wanaita kuwa ni last card. Hii ni karata ya mwisho sana ambayo unaweza kujaribu kusema kuwa hii tunaweza tukaitumia, lakini utaitumia wakati gani? Utaitumia pale maji yamefika shingoni na hauna chaguo jengine, ndio unaweza ukaitumia nyuklia. Lakini kwenye hili swala la nyuklia, hebu tunaweza tukaliacha kama lilivyo au tukalizungumza kiasi chake, kwa sababu Si kwamba Irani hawafahamu matokeo haya, kwa sababu Japan alivyoambiwa jisalimishe mara ya kwanza, jisalimishe mara ya pili, nadhani ilitofautiana kati ya saa 2 na saa 3 kati ya kombora moja la Hiroshima na kombora la Nagasaki. Ni kati ya 2 hours ndio ilipobadilika kwenda upande wa pili na yakafanya madhara makubwa sana yale makombora, kumlazimisha asalimu amri au kumlazimisha akubali kuwa ameshindwa kwenye ile vita. Marekani kwa hiyo anataka kurudia kile kile kuwa alifanya huku na huku, halafu ulimwengu umpe ustaarabu sasa Marekani, au umpe credit Marekani kuwa yes, Marekani alipaswa afanye hivyo, au dunia hii itazungumza nini? Au dunia hii itabaki ile ile ya zamani kuwa baada ya Marekani kushusha makombora ndani ya Irani itashusha kambi za kijeshi ili kwenda kuitawala Irani, au Irani itanyosha mikono kwa kusalimu amri? Irani itanyosha mikono au majibu ya Irani yataelekea wapi? Nimewahi kuambia kuwa kuna taarifa huwa hazifahamiki, na ndio maana nimekwambia Israeli anashambuliwa kweli kweli, Marekani anashambuliwa kweli kweli, lakini bado hatumii nyuklia. Kwa hiyo siri ya nyuklia inabaki kuwa siri ya nchi, na nimewahi kuwapa mifano mingi kadhaa, mara kadhaa nimewaambia kuwa hebu rudini nyuma tu, kwa sababu kidogo sisi wengine tunayafuatilia haya mambo kwa muda mrefu. Hebu rudini nyuma kidogo tu, muangalie tu kuwa kwani nini kimebadilika kutoka Irani ambaye alikuwa anashikwa macho, anaguswa popote bila kureact. Nini kimebadilika? Kwa sababu walipokuwa kwenye project ya nyuklia ambayo wamefika kwenye kilele chake, walikuwa wanaguswa mpaka machoni, hawawezi kurusha hata jiwe. Hata jiwe tu walikuwa hawawezi kulirusha. Lakini kwa nini sasa hivi wana mapembe? Tena mapembe kweli kweli. Leo hii, yani Irani walivyofikia leo hii, hata ukigusa boti yao wanajibu kwa makombora. Hata ukigusa sijui kitu kidogo tu kwao watakujibu mara tatu zaidi. Yani watafanya, watafanya, watafanya zaidi. Mbona walikuwa wakifanyiwa kikubwa bila wao kujibu? Kwa hiyo kwenye swala la nyuklia naweza nikasema tuliache, hatujui. Maana yake kuwa wakati Pakistani anatangaza kuwa anazo nyuklia, si ulimwengu wa magharibi uliojua Pakistani ana nyuklia, ni Pakistani aliamua kutangaza mimi nina nyuklia. Si umefahamu? Pakistani aliamua kutangaza mimi nina nyuklia. Kuwa na nyuklia haikupi garantii ya kuwa huko. Nimewahi kutoa sababu kwa nini Irani anaweza kuwa na nyuklia na asiseme, na kwa nini anaweza kuwa na nyuklia na akasema au akaamua kunyamaza. Israeli ambaye anatajwa kuwa na mabomu kati ya 80 na 90 ambao tayari yapo, hajawahi kuthibitisha wala kukanusha kuwa anayo au hana. Irani wao hukanusha tu kuwa si hatuna, lakini unaweza kuamini vingapi Irani wanavisema ambavyo vinaweza kuwa na ukweli na sio ukweli? Kwa sababu leo hii wakizungumza kuhusu uwezo wa makombora yao watakwambia sisi makombora yetu hatujayazidisha spidi ya 2000, yani kilomita umbali wa 2000. Lakini walishasema kuwa tuna uwezo wa kufika Somalia kilomita 6000. Walikuwa wanakusudia nini? Na tumeona wakilenga makombora kuelekea Diego Garcia. Je, hawa wana makombora ya kiwango hicho au hawa wamevuka zaidi? Napokuambia kuwa Pakistani aliamua yeye kusema kuwa na mimi namiliki nyuklia, sawa, na mimi namiliki nyuklia. Uelewe kuwa Pakistani ni nchi ambayo ni mshirika wa Marekani. Kwa hiyo alifahamu kabisa kuwa kwa alipo na mkakati wa Marekani dhidi ya wengine waliopo kule, Marekani asingeitupa mkono Pakistani moja kwa moja. Kwa hiyo Pakistani walifahamu kabisa kuwa hata Marekani atapotutishia kutuwekea vikwazo atakwenda wapi mpaka wapi. Ni mfano wa Uturuki na NATO, kuwa Uturuki alivyoambiwa achana na S-400 ili tukube, Uturuki alikataa akasema wala sina mpango huo, kwa sababu alijua kuwa vikwazo vya Marekani vina mstari, yani haviwezi vikaenda mbali zaidi. Kuna mstari amechora kuwa watakuja mpaka wakifika hapa, hapa ni mwisho, hawawezi kuzidisha kwenda mbali zaidi. Unazungumza kuhusu Korea Kaskazini kuwa inamiliki nyuklia. Nimeshawahi kuwatolea tofauti kuwa jiografia ya Korea Kaskazini si jiografia inayompa Irani hiki ambacho Korea anacho. Korea ana backup kubwa sana ya nchi mbili zilizo pembeni yake, China na Urusi, zote zimepakana naye kwa pembeni. Sasa Marekani pale anapoweka vikwazo hawa watu, kwa sababu sera zao wote ni wakomunisti, China imeilinda sana Korea. Leo kwa ukubwa na nguvu na uchumi wa China ulivyo, huhitaji kupangana na nchi yoyote duniani, unahitaji kupangana na China tu ufike kiwango cha hali ya juu sana. Itazame Taiwan imefika wapi? Kwa sababu soko lake kubwa la Taiwani liko China.
China uchumi mkubwa, wewe soko kubwa, njoo ufanye unachotaka ukifanya. Ndio Korea alichojificha. Korea kajificha nyuma ya mgongo wa China, kwa sababu hata ulimwengu wa pili kule ukimwekea vikwazo vya kila kitu, ana mpaka na China, atafunguliwa tu njia, kila kitu kitapita, kitaingia. Niambie pale Irani atasema kuwa ninamiliki nyuklia, halafu kwa aina ya majirani wote alionao pale na kilichopikwa kwa miaka mingi na chuki iliyotengenezwa dhidi ya Irani kwa miaka yote, halafu Marekani akasema kuwa tunafanya vikwazo kama tulivyomwekea Korea Kaskazini. Korea Kaskazini anaweza kumudu na kustahimili vikwazo kwa sababu anapakana na nchi mbili ambazo hazifati masharti na vikwazo vya Marekani, China na Urusi. Manake kuwa kwa ukubwa wa Korea ambayo ukubwa wake labda inaingia kwa Tanzania mara 8 au mara 9, ni nchi ndogo tu kwa ukubwa wake, population yake haiwezi ikashindwa kuhudumiwa na hizi nchi mbili kubwa zenye uwezo wa kila kitu. Wataipa kila inachotaka. Kwa hiyo watapumua, hata vile vikwazo haviwezi vikaonekana kama vina ukali kiasi gani, kwa sababu hawa manunda wawili wa vikwazo ndio majirani zake, wanampa kila anachokitaka. Sio sawa na Irani. Nani atampa nafuu Irani pale ataposema kuwa mimi nina vikwazo na nchi zote majirani ambao wanamsujudia Marekani wakaambiwa nione nchi yoyote inapitisha chochote kwenye mpaka kupeleka ndani ya Irani, halafu nitaiwajibisha? Pale atakuwa hawajibishwi Irani, zitawajibishwa nchi zilizomzunguka Irani, na matokeo yake Irani atakata moja kwa moja, atakatika population ya watu milioni 90 wanapokosa mahitaji. Unaweza kujilinda vipi na hili? Ndio maana mara zote napenda kuambia kuwa kuna tabia, mwonekano wa kila kitu kwa Irani kuwa ni mkubwa sana, na huenda akawa na nyuklia, ila hawezi kuzitangaza kwa sababu ana sababu zake za msingi za kuto kufanya vile. Lakini tishio linapokuja kuelekea kwa Irani kuwa tutatumia nyuklia, tunasema hivi, tunaupa muda, wakati labda lije litokee hilo, alafu tuone muda unakuja unaamua kipi kinachokuja kutokea. Sasa Donald Trump alikuwa anaongea na Fox News, kasema hivi, Marekani imeanzisha mazungumzo na IRGC, wanazungumza, lakini katika hayo mazungumzo wanaozungumza, inataka Marekani Omani isije kufata njia ambayo Irani wanataka, yani kile ambacho Irani anasema kuwa umiliki wa Hormuz, yani in shortly, kwa kauli ya leo ya Donald Trump aliyoandika kwenye mtandao wa Truth Social ni kuwa amepinga makubaliano ya Omani na Irani yale yaliyokuwa yanazungumzwa, kwa sababu haya makubaliano yalikuwa yameshatoa haki ya Irani ya umiliki wa mlango. Njia moja itakwenda, njia moja itarudi, uratibu wa meli zote utaratibiwa na Teherani. Kwa hiyo tayari Marekani anaposema kuwa Omani hapaswi kuingilia, hii ni threat ya pili ya Omani, yaani unasema tishio la pili la Omani kutoka kwa Donald Trump. Mara ya pili anaitisha Oman kuwa tutaipiga mabomu katika kile ambacho wanakiona. Ndio maana mnarudi nyuma, huwa nawaambia kuwa Omani na Irani zinajua nini zinafanya. Halafu Irani inafahamu kabisa presha ya Omani inatoka wapi. Ndio maana mara zote huwa hawapendi kuilaumu Omani, na mara hii huwa wakalaumu wazi wazi kuwa msimamo wa Omani unaathiriwa na presha ya Saudi Arabia pamoja na Marekani, ndio wanaoipresha Omani ili iweze kwenda kwenye hilo. Sasa Donald Trump anapoizungumzia na kuinyoshea kidole Omani kwa mara ya pili kuwa tutakushambulia, anaelewa fika wazi kabisa hawa Omani wanatuchezea akili, kwa sababu bado wanatembea kwenye midundo ya Teherani. Licha ya kuwa kuna wakati wanatoa rai yao na maoni yao kuwa hiki hatutaki, hiki tunataka, hiki tunabishana na Irani, hiki tunabishana na hili, hili na hili, lakini ukweli kuwa hawa bado ni watu wa aina moja. Sasa kweli Omani ipo kwenye tishio la kiwango hicho? Omani inao uhusiano wa moja kwa moja na Marekani, lakini ina uhusiano wa karibu zaidi na mjomba wake Marekani ambaye ni Uingereza. Uzalishaji, makampuni kubwa ya Uingereza pale BP wapo pale kwa muda mrefu sana, miaka na miaka wanachimba mafuta pale na kiasi kikubwa. Unafahamu kuwa sehemu aliyopo Uingereza Marekani huwa hasumbui sana. Yani hawa Wanakuambia kuwa ukoloni ulishakwisha, lakini si kweli ukoloni ulikwisha, kuwa bado wamegawana sisi kwa sisi, juu kwa juu. Mtazame Mfaransa alichokuwa anakifanya Western Africa. Si kwamba Marekani walikuwa hawajui Mfaransa ananyonya nchi za Western Africa kweli kweli, lakini ulikuwa usikii Marekani akinyosha kidole, lakini zaidi ulikuwa unasikia Marekani akikumbatia watawala ambao walikuwa wanaungwa mkono na Ufaransa, akiwemo Biya wa Kameruni ambaye ametawala nchi zaidi ya miaka 40, bado Marekani inamuunga mkono. Zaidi ya miaka 40 ametawala nchi hiyo na Marekani bado inamuunga mkono Bwana Biya kuwa anastahili kuwa rais. Ni tofauti kabisa na nchi zingine ambazo kuwa kidogo tu ukiwa nao tofauti tayari watakunyoshea vidole, lakini sehemu ambayo wote wana maslahi wanalindana katika kila nafasi. Kwa sababu gani? Mkoloni Ufaransa ananyonya kule na Ufaransa ni wale wale Marekani na washirika wake wengine. Donald Trump anasema kuwa Israeli haipaswi kuishambulia Gaza kwa sababu tayari Hamas wamesema wako tayari kuweka silaha chini na tayari walikubali mazungumzo. Anadai kuwa wana mazungumzo ya moja kwa moja kati yao na Hamas. Kuna kitu kimebadilika au kuna vitu vinabadilika. Marekani amekuwa kama hana uhusiano na nchi kawaida, yani kama nchi hauna uhusiano nayo kwa vyovyote vile hakuna mazungumzo ambayo unaweza ukapeleka moja kwa moja. Hata hili la Irani, kwa sababu hii ni taarifa ya mchana mchana leo, tunaweza tukasikia baadaye IRGC wakakanusha, kwa sababu Trump ametudanganya sana mara nyingi. Tunazungumza na Irani, tunazungumza sijui na nani. Hivi tu wiki mbili zilizopita alisema tayari mazungumzo yamekaribia kukamilika, akaingia tena kwenye tishio sijui nyingine, akasikia tufanye nini, tunawaacha tu tunawatazama, sasa hivi tunaongea, tunaweka shinikizo la kiuchumi, uchumi wao unaangamia, sijui nini, lakini sasa tunazungumza nao moja kwa moja. Huyu ni Donald Trump kigeugeu, yani yeye kila siku hubadilika, anazungumza hili, kesho kutwa anakuja anakupa hili, kesho anazungumza hili, kesho kutwa anakupa hili. Kwa hiyo tumeona kama vile maybe kuna mabadiliko ya sera, lakini halikuanza leo. Wakati mfano Jared, nimekupa stori za mchana kuwa Jared alitoka kuzungumza na Khalil al-Hayya. Khalil ni kiongozi mpya wa Hamas aliyechaguliwa. Sasa Khalil al-Hayya anatokana na Hamas. Hamas kwa mujibu wa EU na Marekani ni kikundi cha kigaidi. Marekani huwa hazungumzi na vikundi vya kigaidi. Lakini nini kimebadilika? Manake Ahmad al-Sharaa, rais wa Syria, alikuwa kwenye ile most wanted. Tena sijui ilikuwa dola milioni 5 au dola milioni 10 kwa mtu ambaye angempata wakati huo, lakini alialikwa hadi White House. Alialikwa hadi White House kuwa utapolinda maslahi yetu tu wewe tunakusafisha, utapokuwa kinyume chetu tutakupaka kuwa wewe ni gaidi uliyeshindikana na haupaswi kukaribishwa na kwa rafiki yetu yoyote. Yani inakuja tu vile kuwa ukiwa na sisi utakuwa mtakatifu, ukiwa kinyume chetu wewe hautokuwa saint, yani hutokuwa. Oman anapata tishio la pili. Marekani anazungumza na IRGC kwa mujibu wa Donald Trump. Marekani inazungumza na Hamas moja kwa moja. Kuna mgogoro kati ya Iraq na kati ya Irani na Qatar. Kati ya Iran na Qatar. Mgogoro huu umeibuka kutoka kwa mapilot au marubani ambao Irani inadai kuwa wakati wa mashambulizi yameanza mwanzoni mwezi wa tatu, kuna ndege zake ziliruka katika anga ya Qatar ambazo zilikuwa zikishambulia katika kambi ya kijeshi ya Marekani ya pale Al Udeid. Sasa ile kambi ilivyoshambuliwa, kuna ndege zilidondoshwa. Yani wanadai kuna ndege zilidondoshwa. Katika ndege za Irani zilizodondoshwa wanatajwa marubani wanne, wanatajwa watatu wameshikiliwa, mmoja alikuwa amekufa akaripotiwa kurudishwa ndani ya ardhi ya Irani. Sasa kuna majibizano. Irani wanasema kuwa marubani wetu wako Doha au wako Qatar wanashikiliwa. Qatar wanasema wao hawashikilii yoyote wala hawana rubani yoyote ambaye wanamshikilia hivi sasa. Yani wanasema hivyo kuwa hatuna yoyote tunayemshikilia. Sasa Irani imeomba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Qatar kuwa iruhusu wachunguzi wake kutoka ndani ya nchi yake waweze kuingia kwa ajili ya kufanya uchunguzi, wajiridhishe kuwa ni kweli kuwa nini kilitokea katika hili. Taarifa iliyoandikwa na nimeiona kwenye Middle East Monitor inasema hivi: vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Irani Vimepunguza au kuharibu zaidi ya dola bilioni 1.3 za ndege zisizo na rubani za Marekani aina ya MQ-9 Reaper, ikimaanisha takriban asilimia 25 ya ndege hizo zisizo na rubani kabla ya vita, kulingana na ripoti iliyoandikwa na The Washington Post. Ripoti hiyo imesisitiza jinsi ulinzi wa anga wa Irani umeendelea kufanya kazi licha ya madai ya Rais Donald Trump na wasaidizi wake kwamba umeharibiwa kabisa. Hadithi iliyowekwa kwenye Washington Post inaonyesha idadi kubwa zaidi ya ndege zisizo na rubani za Kimarekani za MQ-9 Reaper zilizoharibiwa ikilinganishwa na ripoti iliyochapishwa na Bloomberg iliyochapishwa mwezi Mei ambayo iliweka takwimu hiyo katika asilimia 20 ya hesabu kabla ya vita. Kuna video moja ya Irani wamekuwa wakizionyesha zile MQ-9 Reaper ambazo wamezikamata, nimekuwa nikiiona kwenye mitandao, tena wameihariri wao wenyewe kwa lugha ya Kiswahili Irani wenyewe. Ndege isiyo na rubani ya MQ-9 Reaper ya Marekani ina thamani kati ya dola milioni 30 na dola milioni 50 kulingana na usanifu wake na wa kiutambuzi pamoja na mfumo wake wa rada pamoja na uwezo wake wa silaha. Ndege hilo isiyo na rubani inatumika kama jukwaa la urefu na ufuatiliaji, upelelezi na kuandaa mashambulizi kwa usahihi yaliyolengwa kama ilivyoandikwa na jeshi la anga la Marekani. Ndege hiyo ina uwezo wa kubeba makombora ya moto au mabomu ya pamoja ya kushambulia moja kwa moja. Droni hiyo yenyewe huruka pole pole katika mwinuko wa chini na kufanya MQ-9 Reaper kuwa shabaha rahisi kwa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani na washirika wake wa kikanda nchini Yemen na Iraki. Ndege hiyo yenyewe hutumika mara kwa mara karibu na mlango wa bahari wa Hormuz ambapo Marekani na Irani zinapigania udhibiti. Sasa MQ-9 Reaper ni mojawapo ya orodha inayokuwa ya silaha pamoja na risasi za Marekani ambazo zimepitia upungufu wa akiba wakati wa vita dhidi ya Irani. Hizi ndio zinatajwa katika listi ya silaha ambazo zimepungua sana kwa Marekani. Hata hivyo, Pentagon inaondoa Reaper zilizozalishwa na General Atomic inatabiri kuwa Reaper mbadala za ufuatiliaji zenye silaha za bei nafuu zinaweza kushambulia malengo ya adui. Zile Lucas, sinazijua Lucas. Lucas zimeletwa mbadala wa hizi kwa sababu Trump aliwaambia kuwa kama Irani anaweza kutengeneza droni kwa dola 20,000 mpaka dola 50,000, kwa nini sisi tunatumia droni za gharama kubwa ambapo ukipoteza moja fikiria milioni 30 mpaka milioni 50, mwenzako anakuletea yenye ufanisi wa hali ya juu ambayo inafanya kazi kubwa, halafu kwa 20,000 au kwa 50,000 wewe unatumia moja kwa milioni 50, yaani karibu mara 100 ya hesabu yake vile anayekupa. Hata hivyo, Marekani imepunguza akiba yake ya risasi pamoja na kushambulia. Marekani ilirusha jumla ya makombora zaidi ya 850 ya meli ya Tomahawk na zaidi ya makombora 1000 ya ulinzi wa Patriot Terminal High Altitude. Utawala wa Trump umekataa ripoti kwamba akiba ya silaha za Marekani inakaribia kumalizika au kuna uhaba mkubwa. Utawala wa Trump umeomba kutoka bunge zaidi ya bilioni 67 kwa ufadhili wa ziada ili kushughulikia gharama za uendeshaji zilizotumika na idara ya vita wakati wa operesheni inayofahamika kama Epic Fury na kujaza silaha ambazo zimepungua. Jamani, mmeelewa? Mmeelewa kile nimewaambia kuwa yani karibu asilimia 25 ya MQ-9 Reaper zimepungua ukilinganisha na kabla ya vita, jinsi Marekani anavyo, yani hasara walioipata kuwa ni hasara kubwa sana. Ndio maana Donald Trump ibidi aombe nini pesa ya akiba ili waweze kuongeza uzalishaji.